Timu zote mbili zinaingia. Kogalo Dero FC wakiwa na jezi yellow, alafu vijimiana ma captain wote wawili wakiwa wanaambiwa utaanza na kabisa kwake jezi nambari 23 pale Levin, piga ngoma safi, mashabiki wanauliza. Kogalo wanatafuta nafasi, kumbuka ndicho nja wa Jomo, hatari ile, hatari! Gor Mahia wanatafuta goli, namna gani inakosa kuingia. Kogalo wanawinda winda magoli, ishachongwa mrefu ku Gary Matthew anasema nilianza kushika nikiwa tumboni mwa mamangu, anarudi tena huku. Aya, tare kwenye lango kule, cheka cheka cheka, namna Pen Samuel hapa vipi? Unasema bwana, tuna pressure, akijaribu kupinduka pale Mark wanaleta kuelekeza kwenye lango, inakataa kuingia. Wanavamia lakini inakataa kuingia. Wanapojaribu futi sijui nane na ngapi. Tena wanagia Kogalo, cheka na nyavu, cheka na nyavu, cheka na nyavu, cheka na nyavu, cheka na nyavu. Kogalo wanapata, wametafuta wakapata. Namna gani? Kapena anasema siachi nyuma, siachi. Goli moja kwa Kogalo, goli moja kwa Kogalo, anapata goli moja, anaweka timu yake mbele. Cheka na nyavu, Okolo Wannington, Kogalo tena, Kogalo serikali, Kogalo Kapena anapeana kule, lakini hakuna mtu wa kucheka na nyavu. Kijana Samuel Kapena wameshapita mstari wa kati, wanaingia kwenye sanduku. Gor Mahia, goalkeeper Edgar ni mrefu, anachukua pale goal kick. Bandi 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 analeta kule, hatari! Odhiambo kosa ngoma ile, timu ya Kogalo hapa si anajaribu kukunja pale, moja mbili tatu pale, mchezaji Hesbon Alai bado ndio ana pale, Bandi anaruka ruka, anasema balozi, unaona ngoma inacheza. Odhiambo Frank anapiga mpira mrefu huku. Haya, hatari hatari hatari! Kijana Ebeneza anasemaje? Haya, chonga ngoma kule, goalkeeper hatari kule, Origa anajaribu kuweka tena, wanapiga lakini ngoma inapigwa juu tena, kata kule, Origa anataka kuvamia sana huku, mpira unarudi nyuma, wana kabisa juu pande huko, anachukua pale Ebeneza anakunja namna gani? Cheka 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 na nyavu, cheka na nyavu, leta raha iliyoje! Analeta raha iliyoje hapa, anasema uniite Odhiambo. Bao la pili kwa faida ya timu ya Kogalo, anaweka goli bao, alikata Ebeneza, Ebeneza alikata, Ebeneza alikata, akamwachia Odhiambo. Odhiambo akamwambia bwana, mimi naitwa Odhiambo, mimi ni mtoto wa kina balozi, na mimi kazi yangu kishaleta nitacheka na nyavu. Bao mbili kwa faida ya timu ya Kogalo. Sema mambo gani? Anataja taja mambo akitaja Brian Odhiambo, asante sana. Cheza tena, kosa nafasi. Football Kenya Federation inakwaje? Anakwenda pale, anakwenda pale, ngoma inadunda nje. Weza kufanikisha mambo haya. Wanaanza chini kwa chini, piga ile. Odhiambo alishafunga goli mshi kijani. Haya, Odhiambo alifunga goli, Odhiambo anatafuta tena, Kogalo wanakosa, wanakosa bao la tatu hapa. Safi. Kijana Gad Matthew ameshapanga, piga ile. Gad Matthew anasema rahisi kama mboga kienyeji. Wanapenda kujisifu kwamba haya kichwa chake kimekwenda kombo. Ai, mama yangu. Polo Meno anasema balozi tosha, tosha ngoma. Bao mbili tu, lakini mpira umemalizika.
Nilijua game itakuwa rahisi kwangu, lakini timu kubwa, Gor ni timu kubwa. Pia sisi tulikuwa tumejiplan, but plan yetu imework, but wakatupunish kwa mistake zetu. Means yenye tunarudi kwa zoezi tunataka kurekebisha.
Last time mlipigwa mabao mengi sana kwenye Mozzart Bet Cup. Saa hizi goli mbili. Unasemaje hiyo?
Nataka kusema timu yangu ime improve kutoka last season Mozzart Cup. Meaning tukirudia next time tukipata hizi timu za hizi za NSL Division 1, Division 2, tutapita nao tukipata nao next time. Mimi niko na imani.
Ligi inakupelekaje?
Ligi ndio nimeanza, tulianza vibaya lakini tunajenga timu. Najua kwa after hii mechi tumecheza leo, ligi game zetu wapenda kupata nao lazima watakuwa na kazi.
Asante, asante, asante.
Nimeshukuru. Sawa.
Gor Mahia fans are expecting Gor Mahia to be at the finals. Do you see the dream coming true?
Yeah, it's very possible because we have the quality, you have the squad. Currently, we are also playing well. If you look at the month of January, we played 6 games, we won 5, we drew 1 without a loss, and again, we scored about 15 goals, conceded 4. So the team is doing well. Today, we are expecting the team to play better than what we did. But as you all saw, the field was very difficult to play. We are not used to such field. It was very difficult grounds for us to play. But at the end of the day, we managed to score 2. We are very happy once again.
Last time Gor lost 2-1 to Nairobi United, and the fans were really, they were shaken. You expect when you reach finals, things will be okay?
Yeah, we would love to go to final, but it's not about talking. It's about taking every game as it comes seriously. And this is the first phase of the cup tournament. So we build it up as it comes. So we will not talk too much about the final, but rather we talk about our next game. We don't know who we're going to face. We're going to approach and prepare it very well. And we believe that if you prepare very well, it's always possible for us to get results because we have the squad and quality.
Thank you, coach. We wish you all the best.
All right, thank you.